Sasa ile habari ambayo Salma nilisema nitakuja kuizungumza vizuri kuhusiana na simulizi mgombea ubunge alivyouawa imeandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Sasa imesema mgombea ubunge wa jimbo la Siha kupitia chama cha wananchi CUF kule Kilimanjaro, Daudi Ntuyehabi ameuawa na wananchi baada ya kudaiwa kumjeruhi kwa kisu mwenzake Abdul Mohamed wakati akiamua ugomvi wa kudaiana fedha. Sasa kufuatia tukio hilo, familia ya marehemu imesema imepokea kwa masikitiko taarifa za kuuawa kwa ndugu yao na imeiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua dhidi ya waliohusika na tukio hilo. Sasa kufuatia mauaji hayo, watu 8 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia mgombea huyo hadi kufariki dunia. Sasa uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea, ukibainisha kwamba mauaji hayo yalitokea baada ya mgombea huyo kumchoma kwa kisu tumboni Abdul Isa Mohamed na kusababisha utumbo kutoka nje. Mohamed yeye bado anaendelea na matibabu hospitalini, na inadaiwa chanzo cha kuchomwa kisu ni kitendo cha kwenda kuamua ugomvi ambao ulizuka kati ya Daudi Ntuyehabi ambaye ni marehemu pamoja na Hamadi Isa Mohamed wakati walipokuwa wakinywa pombe kwenye grocery wakigombania fedha walizokuwa wakidaiwa.
Haya. Hasira hasara.
Unasema?
Hasira hasara.
Kwa mchakato wa kutafuta mgombea unaanza upya,
Hasira hasara.
Hasira?
kusimamisha mgombea.
Hasira hasara.
Hasira hasara.
Mchakato unaanza upya.
Mchakato upya huu kwa ngazi ya ubunge tu, lakini wengine huko unaendelea.
Hasira. Hasira hasara. Ndio maana
Mekaa mnapiga story wenyewe 1 2 3, mabishano.
Neno dogo tu. Ngumi.
watu wanatafuta spark.
Unataka kwenda jikoni, unafika kwenda chooni, anakuja nacho.
Kabisa.
Ndio maana saikolojia inatuambia tusifanye maamuzi tukiwa na huzuni, tukiwa na furaha iliyopitiliza ama tukiwa na hasira.